Hello guys, so today tuko hapa hivi Car Bazaar and we want to check out these Fielders, tuone venye ziko. Kitu moja na Fielder ni gari iko fiti, alafu isumbuangi, alafu huwa ina maintain resale value yake. Wacha tucheki kama hii, unaona ni Toyota Fielder ya 204 1500 cc. Ukicheki miguu zake venye ziko, alafu iko na alloy rim hapo hivyo. So wacha tucheki ndani, ndio hizo details zake. Aha. So hivi ndo ndani inakaa. Unaona cockpit yake. Vile ndani inakaa. So Ken, mimi nikiangalia hii naona ni gari imepiga piga ka time kidogo.
Aha. By the way.
So naona hata viti, lakini zikisafishwa zitarudi fiti.
Na huku.
Na vitu kaa hizo.
Naona huku nika imetokana kidogo. So hizi ni vitu unaweza fix.
Hizo ni vitu unaweza fix. Na uzuri wa hii gari kwa value hiyo ina maintain. Kama hizi unaona ni 6 something.
Imagine. Ndani ya 2004.
Hey.
Hey.
So hivi ndo inakaa huku hivi nyuma. Boot space yake inafanana hivyo.
Lakini the boy hii imebit.
Imebit.
Ukiweza angalia.
Hata imefungwa tight. So that is how it looks like. Tujue kwa nini imeachwa open, lakini ni vitu kaa hizi unaweza fix. Though body bado tu kameshikamana vizuri. Iko very clean. Alafu ni KBN.
KBN. What's your verdict?
So my verdict ni at least inaweza shuka kidogo. Si lazima ubai hapo hivyo. Ukijitetea tetea kidogo ushuke hadi 5, you are good to go. Yeah, so hapa hivi tuko na ingine.
Yeah.
Wacha tuicheki venye iko. So ukicheki nje iko fiti. Ukicheki vitu kama taya bado iko poa kabisa. Alafu hivi ndio inakaa huku hivi mbele. Na venye tumesema resale value yake bado ubaki pale pale. Unacheki kama hii ni almost 1M 995. Unacheki? Alafu urudi ndani ucheki
Na mileage yake ni 149,000.
ni 149,000.
Iko fiti.
Yeah. Unaona venye iko.
Ai.
Sasa ukipewa for example hii unaona ni 999 something na pale nyuma ni ya 6 something. So wewe unaweza consider gani? Sieti ung'ang'ane uongeze ka kitu ukuje kitu mint na kitu uko sure kabisa.
Kitu mint, kitu safi.
So tupande hapa hivi juu, check nyingine iko hapa. Hapo bado uniambie. Hii hapa ni KCA kama venye unaona iko mint compared to ile yetu ya kwanza. Sijui mbona hiyo ilitupata off guard. But wacha tucheki hii.
Miguu ziko aje the boy?
Miguu ziko
Ziko poa.
bado ziko poa.
Ziko poa. Na ni alloy by the way.
Yeah.
Yeah.
Ni kitu bado itapiga nini.
Naona inakuja na roof rack. Roof rail, so unaweza weka rack yako hapo na ubebe vitu.
Yeah. Kasauti. Punguza. Alafu unacheki ndani venye inakaa. Of course legroom.
Na ni leather bana.
Leather. Iko fiti.
Iko sawa sana.
Acha tucheki hivi mbele venye inakuja. By the way, hii iko na hadi debe. Umesikia venye inagonga. So hivyo ndo inakaa hapa hivi ndani. Na iko chonjo. So mileage yake ni ngapi hivi? Mileage yake ni 182. Yaani gari iko fit tu, bado mileage iko chini vizuri. So acha tuiangalie full full huko. Unaona Ken? Hiyo gari iko fit, mileage yake ni 182.
182. Okay.
Na acha tuoneshe price yake. So hizi ndo details zake, ni ya 207 1500 cc na ina go for 780. Namba ndo hiyo kama uko interested.
So wacha tucheki ingine iko hapa. Hii ni yenye tulikuwa tumecheki ya kwanza. So we have another one here. Na hivi ndo engine yake inafanana. Wametoa battery though hapa, but hivi ndo engine yake inakaa.
VVTi.
VVTi.
So hii ni 1500 cc.
Yeah.
Haya. 1NZ FE. Hiyo ndio nasemanga ni engine.
Hiyo ndo type yake ya engine. So hii ni ya 2013. Na hivyo umesema ni ya 1500 cc.
And 1500 cc. Ukiona tu VVTi 1500.
Alafu imefika 1.71, 1.15.
1.1. Na ni KCQ.
Umeona? Of course
Hata mimi nitakuja kununua Fielder.
miguu zake zitakaa hivi. Yaani unaona bado unauza bei 50.
Baba.
Yeah.
Tuseme hii gari the boy that time tuseme hata alinunua 1.5.
Yeah.
Unaona ime maintain.
Ime maintain. Alafu ukicheki ndani venye hii inakaa.
Tuko poa. Yeah.
Unacheki vile hivyo ndo interior yake. By the way, bado interior yake ni clean.
Tuko fiti. Oh. Sawa.
Na miguu bado unacheki ziko fiti, other things.
Hizo alloys ziko fiti.
Hadi zinafanya gari ikae fiti. Unajua gari ni kiatu.
True.
So alafu legroom ya hii iko fiti kuliko hizo zingine.
Oh.
Na viti zake ziko poa, unacheki?
Viti ni clean na ni fabric. Yanaruka.
Sijararuka. Bado tu iko vile vile.
Alafu hii ni new shape. Hii sio ile old shape.
Non hybrid.
Inakuja na spoiler lakini ina roof rail. Unaona? Hizo ni vitu unaweza weka.
Hizo ni vitu unaweza weka.
Hizo ni vitu kidogo but umepata gari mpya.
For 1.15 unavuka na hiyo mnyama. So wacha tuende tukimulikisha gari zingine Fielder tuone venye ziko. So as you can see tuko hapa hivi Jamhuri Car Bazaar, iko on your way to Ngong Road. Alafu hii stadi mpya inajengwa hapa. So hapa hivi ndo unapata madeals zote zenye unataka. We are still on our mission ya kucheck hizi ma Fielder na ziko kibao, so come check it out. So we have another one here, KBB. So acha tucheki venye nje inakaa. Hapa hivi Mr. Ken, nimenotice hii kitu sijui ni kukatwa ama ni kufanya nini bana.
Hii roof rail.
Alafu unaona sijui itakomea ni side zote. Alafu of course iko na tuishi huku hivi. Unacheki?
Aha.
Though iko na alloy rims hapa. Taya iko fiti.
Taya iko fiti. By the way, hata body naweza sema iko poa sana.
Body iko poa.
Na hii inakaa rangi yake.
Ile ya kwanza.
Hii sioni kama imepaka pakwa rangi, hii iko sawa sana.
So
Mataa zimesafishwa. Ai. Lakini hapa utasafisha.
hii bado.
Na hii inakaa ni mpya.
Alafu hii ni mpya. So bado nini reli ya huku bado ni missing though, acha tuone ndani sasa. So hii kitu interesting na hii ni manual.
Aha. Aha. Oh, ni manual.
Yeah, ni manual. As you can see ni manual. Ni kitu unachapa rungu.
Na ni 5 speed.
Na ni 5 speed.
So ni kitu iko na nguvu kidogo.
Yaani tu hiyo ndo kitu imebamba ni manual. Kwa wale watu wanapenda kucheza na stick.
Oh.
Hapa hivi ni advantage. But then ndani bado iko in good shape ndani.
Mi hapo nimeipea credit. Unaona hizi viti venye ziko.
Yeah.
Na ni gari ya kitambo.
Na ni gari ya kitambo by the way.
Tuonyeshe details.
So
Mwenye atataka manual Fielder. Unajua hii sio ya kupata pata ovyo ovyo.
ndo hii hapa. True.
Mi by the way hata mi ni ya kwanza by the way.
Ni ngumu kupatana na zote ni auto.
Ni ngumu.
So acha tuone details zake. Hii ni ya 201 1500 cc.
Ni ya 201.
Alafu ni 640.
Cheki price.
640.
Imagine gari ya 201.
Na bado ime maintain hiyo 640.
640. Hata tuseme ubargain sana. Hii gari kuipata na less than 550 huwezi.
Ni ngumu.
Hii.
Ni ngumu.
Unaona? So pale mbele tumeona zingine.
Na tumeona zingine.
The boy to take us through those cars.
Wacha tuende tuone Fielder hii hapa.
Ndio hii hapa KCN.
KCN.
Eh?
Kitu
Unasema ina hold value vizuri sana.
ina hold, haishuki.
Haishuki.
Inapanda hapa hivi, wacha uone yenye tutaongea. Alafu kitu moja yenye imenibamba, unacheki. Yaani kiatu yake ni safi. Alafu hivi ndo body inakaa.
Hii gari ni safi.
As you can see. So as I told you, resale value yake nyingine itaku blow your mind. Angalia. Gari ni 1.1 million.
Tuseme hata unegotiate ikuwe 1 million.
Ikuwe 1 million.
Eh?
Unaona ni ya 2010 1500 cc, ka hizo tu zingine. Lakini ukiangalia bado iko in good condition.
Hii paint ni yake.
Ile original.
Na leo kuna deals.
Leo kuna
Ai, the boy. Ukiwa na pesa chukua hii gari.
sina by the way.
Kupata kama hizi by the way imekuwa ngumu. Unakumbuka iko siku tulikuja tulilalamika sana.
Na wewe bado ukisikia tu hivi kama kuchokesha hivi kidogo, rudi nayo tena hapa. Mtu yangu utaekelea pale hivyo 9 ama 8. Na sasa hizo imekusawa. Wacha tucheki ndani.
Imekuserve sana. Naona mwenyewe ako ndani.
So hivi ndio inakaa ndani. Still safi kabisa. Gari iko sambamba. Mileage yake ni ngapi?
132.
132. 132. As you can see, mileage yake ni 132. Acha tuone hapa nyuma venye inakaa.
Kuna gari safi sana.
Legroom unaona kama kawaida iko vizuri, decent. So hivi ndio inakaa. Alafu na cheki kiatu. Tena uoneshe from huku hivi nyuma. Tena unacheki hiyo gari vile inakaa.
Gari safi.
Alafu gari safi.
Gari safi.
Of course CN.
Ukiwa na pesa chukua hii gari.
Alafu mileage ni 132. Kuna mtu mwingine atakuuliza gari ya 2010 inapumulia aje mileage ya 32?
Yeah. Unajua watu ni tofauti. Hawatatumia the same, you know? Kuna watu hawaendangi, hawatumia gari sana. Unakuta mtu ako na gari mbili kwa hapo home, anatumia ingine hivyo hivyo. Ama unakuta mahali anafanya kazi ile daily nini usage yake unakuta ni 5 kilometers ama 10. Unakuta ni ngumu sana kufikisha hizo mileage.
Na sisi hatukatai kuna doctored, zingine ziko doctored nini, hatukatai.
Yeah.
Ni ile hata ukicheki condition ya gari na situation ya gari unaweza judge from hapo. Alafu tuseme in case imekufurahisha na una doubt hiyo mileage, come kuna vile unaweza cheki kwa mtandao na ujue.
Diagnosis pale.
Na ujue kama ni true, si ndio?
Ni true, yeah.
So wamulikishi
Na hii gari wacha tena tu repeat. Paint ni yake.
Yake original.
Hii ni yake.
Na unaona bado inakaa mpya kabisa.
Imagine. KCN.
In fact hii ni kama hata itumiagu sana juu hata hajafikiria kuchange my number plate.
True.
So twende tumulikishe another one.
Yeah.
So we are here yet with another Toyota Fielder. Alafu ukicheki kitu ya kwanza una notice ni rangi yake. Hii rangi I doubt if ni original sababu vile imefade ni design nyingine ya abnormal. Alafu unacheki hadi huko hivyo juu Ken. But kasura ilikuwa nako kazuri. So wacha tucheki details zake. Alafu unacheki issues kama hizi, unaona? By the way imefungwa.
Imefungwa.
So unaiona venye iko.
Tuwape namba ama tuache? Mi naona tuwashe.
Tuache ina go for 690. Kuna vile bado.
Bado.
Acha tu niswape namba mmo. Unajua at least ingekuwa na nini ya chini, ingekuwa reasonable kidogo.
True.
Acha tu tuone hii ingine ya. Hiyo yani hata huwezi take your time ku negotiate. So hapa hivi kuna ingine KBT.
Hapa pia tu KBT.
Nacheki vile iko.
Kako safi.
Na mimi nikiangalia kulingana na number plate, afu rudi uangalie venye iko, ni gari yenye bado iko fiti kabisa.
Na hii sasa ndio utakuta mileage iko chini.
Yeah. Juu kama iko imemaintainiwa hivi na ukicheki rangi unaona ni ile yake.
Aha.
So una expect ni gari yenye haina mambo mingi. So tuoneshe details zake.
Yeah.
Ni 1800 cc, asking price 800K. By the way, ni ya 1800 cc, si 15 ka hizo zingine. Alafu shape yake unaona bado wenyewe ni ile ya kitambo.
Ni ile ya kitambo.
Ni ile ya kitambo. So acha tuione huku hivi sides. Hatamulika ndani juu ya watu. Miguu si bado unaona ziko fine. So hivyo ndo iko. Acha we find another one tuwaoneshe venye Fielder ziko. Na hapa hivi tumeona moja. Kuna yenye hii tumeona Ken Miki yenye nashindwa. Hiyo gari KBT na unaona ati anauza 800.
Imagine.
Eh?
Ni aje? Poa poa.
So we have here a black Fielder. Na icheke venye iko. By the way, hii ni kaa hiyo yenye tumeipita.
Aha.
But hii ni ya 206.
Oh, hii ni ya 206.
Yeah, hii ni ya 206. So 1500 cc na hiyo ingine tumeona ni 18.
1500 cc.
So acha tuione venye iko. By the way, hizi kwani miguu zao zote zinakuwa fine.
Ziko poa.
Sijaiona hiyo yenye iko na nini. So this is how it looks like. Unacheki? Hivi ndio inakaa. Unaona? Unacheki mambo yake.
Iko na screen hapo.
Mpaka amekuwekea aftermarket Android screen hapo.
Hey.
Ehe.
Viti ziko sawa.
Viti ziko sawa.
Storage compartment na pia ni handrest. Unaona?
By the way, kamewekwa vizuri.
Amewekwa vizuri.
Na huko hivyo ndo nyuma inakaa. So Ken, acha tupatane hapa nyuma.
Na ni ile mataa kwa boot. Unajua kuna watu wanaulizianga hizi sana.
Na ni ile mataa. In fact ni kama the previous one yenye tumeona. Na hiyo ni KBT, hii ni KBV.
KBV.
So okay, ile ni 1500 cc na hii ni ile 18.
Hii ni 15, ile 18. Yeah.
Na unaona hii inauzwa, hii ni ya 7 something na ile ni ya 800. Yaani na gari ya kitambo manze.
Ni gari za kitambo. Unajua gari ya 200, hii ni ya 2006 206.
Hii ni ya 206.
Hiyo gari ni mzee.
Hiyo gari ni mzee.
Na bado iko hivi.
Bado iko hivi, unaona condition yake bado iko fiti. Ni gari bado inaenda kwa road. By the way, hizi za kitambo ukuwa na mataa hapa hivi.
Aha.
So yani resale value bado ya gari ya kitambo iko top.
True.
That's why ndo unaona watu wengi wana prefer such cars. Hata tukitafuta bado ingine uangalie, by the way, body yao inakuanga fiti. Situone tuwamulikishie ingine.
Kweli. Tuthi.
So here we have another Fielder. Acha tuiangalie tuone venye iko. By the way, hii ni ya 204. Tumeona 205, 206, 204, 2010 hivyo. Kwa hiyo tuone hii venye iko. Sababu Fielder zimekatizwa kuendelezwa. So itakuwa rare.
True.
So this is how inafanana. Of course ni kulingana na age yake lazima expect repaint.
True.
Hiyo ni normal. So hizi ndo details zake. Umecheki price yake 605, 1500 cc na hii ni ya 204. Hiyo ndo namba kama unaidai. Acha tukuje tuone.
Na hiyo price imekuja aje hivyo? Unajua kuna price sijazoea hivyo. 605.
605.
Siangalia tu 6 watu waanzie hapo.
Sasa hiyo 5 I think ndo bargaining. Unajua ati sasa nimekukatia 5. Wacha isimame 6.
Azi.
But
Watu usibagei na tano. Bagei na pesa mingi.
una bargain. Ukicheki kwa a bit different na hizo zingine.
Aha.
Haina ati ile ya tutaa hapa.
Yeah.
Though let's give it to Fielder. Upande wa Gari kukuserve for long, inakuserve na unaona bado venye wanapigilia bei yake, but hopefully acha tu tuseme tu itakuja kuteremka siku moja. But na wewe pia ukikam kubuy, negotiate, ongea vizuri na make the right judgment. So hapa hivi kuna hybrid moja, acha tuimulikishe venye inakaa. Najua lazima tuwapee test zote.
True.
Hii naona hivi ilikuwa kwa ile mti.
Hii ni sky blue.
Unacheki magurudumu, taya bado iko fiti, ni kuchukua na kuenda kwenye unaenda.
True.
Alafu shape yake venye iko fiti, of course unaona
New shape. Yeah.
iko fantastic kulingana na mimi ukinipea.
Nani? Nani? Hybrid.
Ni hybrid of course, ukicheki hii blue unacheki, so hivi ndio inakaa. So kama hizo ya 205 iko 6 something, what do you expect of this?
Yeah.
Wacha tuone.
Hii gari ikiwa mpya ni mzuri tukiwaambia inakuwa kitu 1.6, 1.5. Ikiwa deal fiti sana 1.5. Haya. Hii ni KDK
Yeah, ya 2015.
2015.
1500 cc. Unaona inakuja ikiwa ngapi?
Hii
1.3.
1.35.
Yaani price yake bado inabaki juu compared to hizi gari zingine yenye unabuy.
Sa the boy, nikuulize, kati ya hiyo na mpya, kulingana na price ya mpya,
Enda ununue mpya.
usiseme mingi.
So here we have another Fielder. Acha tuione, it's a KDB new shape. This ni new shape by the way.
Hiyo ni new shape.
So wacha tuone how it looks like. This is how it looks like. Umeona? Hivi ndo mnyama inakaa ndani by the way.
Yeah.
So iko na mileage yake ni 136.
Very 136,000 kilometers. Yeah, very nice. Yeah.
Umenotice nini na hii mnyama?
Huh?
Umenotice nini na hii mnyama?
Huko kwa frames. What nime notice, ukiangalia kama huku, it has some form of repainting.
Yeah.
Yeah. So na ni KDB, usisahau hiyo. Haya. Kuja hapa. Hey.
Inafunguka ovyo ovyo.
Hey. So ukiangalia, so sijui kwa nini gari imerepaintiwa. Unaona, ukiangalia hata huku iko na some form of repainting. So iko time, acha ni nini? Iko time nimeweka hii gari kwa channel yangu. Mtu akaniambia, oh, hiyo gari ni write off. So I'm here to confirm.
Confirm that.
Repainting.
Na ni mpya.
Unaona? Na ni mpya.
So you wonder why.
KDB ni mpya. So kuja uonyeshane details, alafu tuende hivi chini.
So this Toyota Fielder ni ya 2014. You can see it goes for 1.2. Na hiyo ndo namba yake.
Haya.
So this is how it looks like.
So as I was saying, nilikuwa nimeweka kwa channel yangu. Then one subscriber akaona nimemulika hiyo gari, akasema hiyo gari avoid it. It is a write off. Unaona?
Yeah.
So alikuwa anasema it used to be 800,000.
That car.
Yeah, that car. Lakini akaona watu wanashuku. Akaamua kuweka bei yenye watu hawashuku.
Oh, you're 1 point.
Hiyo 1 point. Unaona?
Yeah.
So hiyo gari
But hey, unashindwa why iko repainted na ni kwote.
body yote. So ni one of my subscribers. By the way, a big shout out to you.
Ulichanua watu wengi na I think I pinned that nini comment. Niambia stay away from that car. Ili ununue gari mzee yenye ijakuwa involved kwa accident.
Ilikuwa 800, saizi kwa 1.2. How?
How?
Unaona?
So hatusemi to the owner hatuna ubaya, but ni watu tu tunawaambia
Lazima tuachanue.
Usi catch.
So there you have it. Hatuko tu hapa kukuonesha hadi kukuchanua.
Kukuchanua.
Manzejo.
Si ndio hivyo? Ama Riking wewe utasema?
Karada. Of course Mr. Ish Ish lazima azipate hizo ma ish ish.
Lazima ish ish tuseme mahali iko. Si ndio?
As it is.
Kabisa.
Bana.
Mr. Ish Ish.
Ish Ish. So can we have another one here? KCU Fielder 2012 na ya 2012 1500 cc. Unacheki venye iko. So hiyo ndo namba in case mtu anahitaji.
Metallic silver in color.
But then iko clean as you can see. Iko na screen hapo hivyo na maisi zake hapo. So hii ndo mileage yake 145.
145. Iko na screen kubwa hapo.
Iko na screen kubwa hapo hivi.
Hey.
So na tumeona bei yake ni
Ni 915 hapo.
915 hapo hivyo.
Yeah.
Yaani unacheki hizo prices zake venye
Zina maintain sana.
Hiyo design prices zake zina maintain. Na ni CU, new shape.
New shape.
Hii si hybrid. Maybe hiyo ametuongeshea hivyo sababu ni hybrid. Yaani hizi gari venye zina maintain hiyo ni yake ndo zinabamba. So we have another one here, BX. So hapo ukicheki na mambo imeendelea though, si meja vile nomo.
30 million.
Ona miguu zake. So unaona Ken vile of course hii. Hello sir. Acha nione hapo ndani kidogo. So you can see mwenye ndani yake inakaa. Iko poa, well maintained. Unacheki Ken? Mnyama venye iko. Wacha tuone details zake by the way, ndo hizi hapa. So ni 1500 cc ni ya 206 na go for 765 na hii ndo namba yake in case you want it. Nilikuwa na check details. Unaona venye hii ni BX.
Bien.
Of course unacheki na hiyo age yake lazima tu ikuwe imepigwa rangi. Of course unacheki kama hiyo imepigwa rangi, alafu bei bado ime maintain 760 something. So unaona,
Umeona nini ish ish kwa hiyo gari?
of course
Nimeona locking ya mlango iko na shida.
kuna shida
So
ndani bado kuna vile sio hata sio almost perfect, but hizo ni vitu zenye unatumia kunegotiate wakati unadai dinga.
ama wategee zingine mzuri. Si ni kweli?
Yeah.
Hii video ni mrefu.
Sana.
We endelea kuona utapata hapo.
Hatuwezi kosa gari nini, alafu tunamulikisha zote mpya na ni so if you need any, kama hapa hivi mbele naona kuna ingine unaiona.
Ngetera rĩu njigue response yaku. Wanjĩra nĩ ũkwenda gũka kuo.
So Mr. KK, we have another one here.
Yeah.
This one, its price will shock you. Of course, unaona venye iko, unaona gurudumu, alafu iko na tint ingine maridadi for privacy.
Hakuna mtu mwenye anaweza jua kama uko ama uko.
By the way, by the way.
Hebu tu ingie side nyingine uniambie how is it. So comparing, unaona screen yake ni kubwa. Alafu bado iko neat. Hii of course ni ya kuwekwa, ni ya doba.
La, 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 la.
Unacheki hata mambo zake huko hivi chini.
Iko na ufo huko.
So iko fiti bado, ni still new
Ni non-hybrid.
na non hybrid.
Very nice.
So this is how it looks from the back. Alafu nimependa hiyo tint.
True.
Mtu akiwa nje haezi kuona, but wewe unaona nje. It's a nice one by the way. Hivi ndio inakaa. Unaona wewe unaona nje but huwezi ona kenye iko ndani, but ukiwa ni unaweza ona. Na hii ndo debe plus boot space yake.
Wewe.
Yaani bado imewekwa debe na bado iko na space. Kumaanisha hiyo iko na space kubwa sana. So acha tuone details zake. Unaona gurudumu?
Fungulia hapa.
This. Yeah. So acha tuone engine.
Engine. Venye gari ni mpya.
Wow.
Angalia frames.
Still new.
Angalia huku. From the factory.
Still iko very new, very mint.
1NZ FE. VVTi hii ni 1500 cc. Non-hybrid.
Iko very clean.
Hey, very clean, very clean hapa. Hey, nimeti.
So by the way, unacheki hata ni zake ni zile latest mataa. So ni kitu yenye iko fantastic. Wacha tucheki details zake na namba ya gari. Yaani
So 1500 cc. Price ni 1,570,000. Number 0721 367304. If you're interested, na hii gari ni ya 2017. Ni ya 2017.
2017. So the latest.
Wow. Wow, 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 wow. Very nice, very nice. Consider it. Hii wachukue, si ndio?
Hii wachukue tu.
Bei ya mwisho unaweza fika ni ngapi? 1540. Sawa. Thank you so much.
1540.
Wacha tutafute customers. Yeah. Karibu, karibu.
Umenifurahisha hadi mataa zake.
Bana. Kitu safi.
Manze. So we have another one here. Wacha tumlikishe. In fact iko na back camera. Inaona huku nyuma, alafu bado hii iko na space na inavutia from hii angle.
Hey. Hey. Kuna space.
So wacha tuone ndani venye iko. In fact hii boot hapa ukiangalia hizi frames ziko fantastic kabisa. So wacha tuone ndani venye iko.
True.
Na ni KCM.
Yeah.
So this is how it looks like. Miguu bado ziko fiti kabisa. So hapa hakuna sijui o ama o. Tuingie ndani.
Tuingie na.
Sawa sawa.
So hapa inakuja na screen ndogo. Ile handbrake ya kitambo. Very nice, viti ni fabric. Hapa storage compartment na pia ni armrest. Iko na a lot of storage. Hapa kuna glove box hapo. Huku nyuma kuna kaa hivi. Ni ya proper 5 seater. Mileage yake hapo juu naona kwa hii ya service 160, 161,000.
Hakuna ufunguo. Yeah.
Yeah.
Hey.
Kwa hii nini? Utu tukaratasi twa service.
Kwa service. Hapo hiyo bado iko still vizuri. Alafu sasa urudi uangalie. Hii ni ya 2010 1500 cc. Alafu unaona bei yake 890.
890.
Alafu hii okay, ni safi.
Wewe. Ni safi.
Ni clean.
Ni safi.
You give you, hapo tunawapea credit ya ni safi.
True.
So wacha tuone, umeona ingine hapa hivi. Wacha tuone. Yaani resale value yake
Hey, ina hold vizuri.
ina hold vizuri kabisa.
So we have another one here. Hii ni ya 208. Acha tuone venye iko. Of course ukiangalia from hii angle na ni KBV, mimi naona tu bado iko vizuri sana. Alafu sijui most kama na hizi other things.
Oh, mingi ziko nayo.
Mingi zenye tumemulika ziko nayo.
Na matayo naona ziko fiti.
Alafu matayo ziko fiti. Itakupea service for a while before change.
Yeah.
Alafu acha sasa tuone maybe venye iko ndani. Halo sir.
Habari zenu?
Nzuri sana. So hivi ndo inakaa. Aha. Mileage yake ni ngapi?
Iko na 200.
Iko na 200. Acha nikuje.
Na another thing
Acha tuone mileage yake hapo.
In fact hii sio doctor, nimefanya service ikiwa na 249.
Oh. Very nice, very nice. So this is how it looks like. Ndani iko poa kabisa. So umesema bei ni ngapi?
Hii pesa siwezi wacha hapa ni 76.
76. Kama mtu ako na 76 akujie.
Akujia.
Wacha niuoneshe namba yako mtu akiwa interested.
Okay.
So there you go. Namba ndo hiyo. You see? Still in good condition. Tires ziko fit. Mr.
alafu hii roof rail ukiweza angalia hii ni ya chrome.
KK, huh?
Hii sio kama hizo zingine tunaona mpaka zinavunjika za plastic.
Oh, Plastic.
So hii ni a bit strong. Yeah.
Hii vunjiki kaa hiyo ingine.
Sio kama hiyo ingine.
Alafu kitu kile nimeona na hii lazima ni address.
Yeah.
Okay, at some point unajua pia ni vizuri ku enlighten viewers.
Yeah.
Unapata wana complain about mileage sana.
Yeah.
Na una feel tu ni correct.
Yeah.
Hata kama hii ni to something yenyewe inakaa very genuine.
Yeah.
Lakini yenyewe tu kuna zingine tunakuta inakataa.
Inakata. True.
Inakataa kabisa. Hadi yes, sisi unajua sisi hatuko hapa kuprove kama iko nao ama haina. Wewe ukiona ikubambe ama utake kuipata, kuja tu ufuatilie hiyo process ujue kama ni kweli ama ni uongo.
Ni ukweli.
But tunaona ingine kama hii naweza give it.
Yeah. Kuna zingine hata you don't argue.
You don't argue.
Unaona kama ile Fielder unakuta ni 162,000 na kitu ni safi. Si ni kweli? So ingine you will not argue. Unaona tu kabisa hii condition ya hii gari na venye mambo iko yenyewe, hiyo ni ukweli.
Ni ukweli.
Yeah. Wacha tuone ingine hapa Fielder. Tuone the way it is.
Ya black hybrid.
Oh, hii ni hybrid PDG imetumika kidogo.
Kama kawa miguu hapa tunaga nini sina.
Hii ni mpya.
So hii ni ya 2014 na hivi ndo inakaa ndani. Iko clean tu kabisa. Na nimekwambia ni hybrid. So
Tunaangalia gari, haina shida.
hivi ndo inakaa from behind. Alafu of course ameweka twin exhaust hapo hivyo ya madoido. Alafu body kit unacheki vile kametokea vizuri sana.
Safi sana. Safi sana.
Ndo hiyo imekuja hadi huku. Alafu bado nilikuwa naonesha kinyambizi yake.
La.
Ndo hiyo hapo hivyo. So
Meka dual.
hii kama uko na any idea ama
Waandike hapo kwa comment, tutaipin.
tutaipina hapo hivyo. So iko hivyo inakaa ni clean, lakini sasa bado tujajua bei yake iko aje. Of course tumeona ingine bado inaenda 1 point something.
Of course hii ni one point.
So unaona hii ni ya 1.36. 1.36. Hiyo ndo bei yake.
Yeah.
So tuko na hybrid ingine sana.
Kuna hybrid ingine.
Hii sioni kama iko na details.
So acha tu skip kidogo tukuje kwa hii KBY.
KBY.
So we have a 208 Fielder KBY hapa hivi, na hivyo ndo inakaa. Alloy rims kama kawa, taya ziko fiti, na of course you can check hapa hivi body kit. So hivi ndo inakaa ndani. Of course iko na infotainment screen hapo, ndo hiyo gear yake, handbrake na cup holder. So acha niende ile side nione venye iko. So hivi ndo inakaa, iko very fine. KBY details zake ndo hivi, ni ya 208. Alafu bado hii ni 1800 cc, it goes for 850 na namba ndo hiyo. So I think the fact that bado ni ya 1800 cc, kuna vile kabei kanaongezeka.
True.
Unaona?
True.
Tuko na ingine hapa hivi bado KDJ. Of course miguu zake tu kama kawaida. Hizi by the way ni new kabisa. Alafu nacheki venye kametokea vizuri. So sijui kama imefunguliwa, imefungwa. But wacha tuone pricing yake. So hii ni ya 2016, alafu 1500 cc 1.57. Hapo hata sita ongelea sana.
Lakini the boy ina make sense. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Hii gari sio hybrid. Si ni kweli? Kama nimekosea, sio hybrid.
Sio hybrid.
So hii ni ile wanasemanga ni organic. Naweza sema hivyo. So hii hata akikuzia hivyo, anajua uko na miaka mingi nayo sana ya kuitumia.
Ya kuitumia. Sasa mimi argument yangu inakujia mahali pamoja. Unaona hii ni
So my point of argument, nimeona kama hiyo price imekukera. So nakwambia ina make sense in that this is not a hybrid car. Unaona, hii hauna mambo sijui at one point you'll change the battery. Hii ni kufanya tu service ya engine na maybe in the future utafanya gearbox. Na hizo ni vitu kidogo, unaona? So pressure yako tu ni ya kufanya service.
But sasa niko na question.
Uliza.
Price yake ikiwa kwa duka ni ngapi? Ikiwa mpya.
Mpya. Ndio hii hapa mpya. Hata tusiongee sana.
Haya.
Ndio hii hapa mpya. KDT non hybrid.
Hizi gari zilikuwa zimefunga njia nachomoka hivyo basi
This one is a DP.
Hii ndio ninasema.
Hii ndio nasema.
Hii ni non hybrid Toyota Fielder KDT na ni ya 2019.
KDT.
Unaona? Hii sasa ni mpya. Si unataka tucompare hivyo?
Yeah.
Ile ni ya 2016.
Yeah.
Hii ni ya 2019. Haya, kuja tuwamulikie details na tukionyesha price.
2018 na 23 kilometers.
Oh, ni ya 2018. 23 kilometers.
1.965.
Aha. Ina make sense.
Na ile ni DJ.
DJ.
Mileage bado hatujaangalia.
So DJ iliingia Kenya lini? Kitu 2021 because KDD ilikuwa mpya Kenya 2020, enzi ya corona, nakumbuka sana. So probably ile at most ilikuwa 2022, tuipe hivyo, ndio ilikuwa mpya. So imetumika miaka 2. Haya, assuming alinunua 1.9, hata sio hii, toa hii 65. Ina make sense? Ama bado umeshikilia hapo?
A bit. A bit, but tafadhali niongeze hiyo 400 juu hapa mileage nishike hii.
Ehe. True. Ehe. Ah, true. Oh, nimepata point yako.
Unanipata?
Yaani difference sio kubwa ya mpya.
Ya mpya.
Ndio nimekupata sasa. Tuonyeshe ndani inakaa.
Anauza aje gari kama mpya?
Imefungwa.
Umepata au imefungwa?
But hiyo ndio point yangu.
Oh, point yako nimepata hiyo point. Inakuja rims safi sana.
By the way, zote zinakaa hivi. Hakuna yenye nimeona ime disappoint.
Chrome.
Si kama ile ya kukatika katika.
Hii si ya kukatika. Inakuja reverse camera hapo. Very nice. Ni gari poa sana.
Kitu safi. Safi sana.
Yeah.
Hizo zimenibamba. Hapa hivi kuna ingine. Lakini sasa unaona hii ni hii.
Hapa kuna
Hii ni hybrid.
Aya, tuipe price venye tumesema hivyo, hebu tuipe price. Hii ni KDD. Mi ikiwa imeenda sana 1 point, ikiwa imeenda sana 1,100,000.
1.1.
Hii gari kumbuka ni ya 2020. Yaani 2020 ndio zilikuwa mpya.
1.1.
1.1.
Ehe.
Unaipea bei gani wewe?
Mimi labda nipe hapo ni sawa. Hapo iko vipi?
Hapo iko sawa? Hapo ina make sawa. Tuone gari sky blue.
Acha tuone. So as you can see ni hybrid na kamera ya nyuma bado iko. Alafu bado miguu ziko fit kabisa.
Hizo rims ziko poa sana. Na tires hakuna hata hakuna nini ya kubadilisha.
Tuiangalie hapo
Iko sawa kabisa.
hapo ziko hapo hivi.
1.25.
Na 1.5. Na ni ya 2015 1500 cc. Unaona? So if I will make a better choice, ningeenda tu na mpya. Wacha tuone hii iko hapa.
Na kunayo tumeacha hapa DP. Hii ni KDD na hii ni KDD ya blue na hii ya white ni KDP.
Oh, hii. KDP.
So this
Tujaangalia nini yake.
one is newer ukicompare this one.
Na hizo.
Unaona?
Yeah.
So wacha tuone price nani anauza poa.
Hii ni ya 2016. Si ndio?
Aya.
Umeona tofauti kubwa?
DP hii ni ya 20, hii ni ya 2016.
Yeah. Ni ya 2016. Inatoka 1.4.
Oh, 1.4.
Ehe. Sasa hiyo swali yangu inakujia hapa. Tumeona KDD ya 20
Oh, nimekupata.
iko nyuma yako. Na ehe.
Mpya.
Plus hii. Achana na hiyo mtu kabisa, hiyo yenye ni hybrid. Alafu plus na hii.
Hybrid.
Make your choice.
Haya, ile ni 1.25, hii ni 1.49. Heri mpya.
Yeah.
Nimepata point yako sasa.
There you go. Hiyo ndo point yangu.
Twende tuone hii mzee.
Yaani wanauza the same as price ya mpya. So siedi ukame na hiyo mpya. So hapa kuna CQ. Hapa kuna CQ. Haina details mob, but hivi ndo inakaa ndani.
Ndakwira
Though haijawekwa pricing yake, though unaona iko clean, iko fiti. So guys, tuko hapa hivi na Mr. KK.
Yeah. So naitwa KK from KK Media TV. Pia mi nafanyanga content kama za Harryking. Unaweza nipata pale. Give this video a like na make sure umesubscribe as we continue bringing you good deals za Fielder.
Yeah.
Tufike hapa mbele kuna zingine.
Wacha tumulikishe filter zingine ziko hapa hivi mbele tuone venye ziko. By the way, subscribe kwa Mr. KK. Ni msee anafanya kazi fiti sana sana sana. Acha tuone hizi madeals. So hapa kuna CK. Ndio inakaribisha mtu akiingia.
Hapa kwa gate.
Ukiangalia kwa umbali na macho ya kawaida unafurahia. So this is how it looks like. But for once, at least sijapatana na yenye iko na Hii ndo nimepatana yenye iko na gurudumu za kawaida.
Oh.
So this is how it looks like. Acha tuone venye ndani iko. To make judgment. So this is how it looks like. In fact, hii haina ka screen hapo by the way.
Oh.
Alafu ka holders hapo, handbrake imefungwa na nini? Unaona? So acha tuone pricing yake venye iko. Hii ni ya 2010, 200cc, 920 na negotiable. Kuna dirs zingine naona ni okay, ni better ni ya 2010 lakini nini nini, though almost 1M bado.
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 Condition. Ukiangalia kuna gari, ukiangalia tu condition inakutana off.
Inakutano. Alafu pia bei ishakufukuza sababu kwa abnormal kidogo.
True.
So acha tuangalie ingine na ingine.
Na hii ni hybrid.
Unajua sura zinafanana, ukiangalia hivi unadhania ni hiyo, but Fielder ni gari poa.
Hapo mbele kuna
Hiyo bila question.
Fielder ni gari poa.
Na resale value yake iko fiti kabisa. So hiyo ni kitu yenye naweza ambia mtu ukibuy una consider. Hiyo ni kitu una consider. Okay. The last one hapa bado ni dipika ile ingine, so tuta compare vizuri.
Kwanza ni pia hii ni hybrid.
In fact hizi zilikuwa the same na ile miguu. Body iko fiti. Sasa hapa kitu kubwa ni ya kucompare ni pricing.
Yeah.
Hii ni 2017 1.65 man 2016.
Na ile ilikuwa 2016
So wewe ungeenda wapi?
mpya.
Ningekuja hapa. Ningekuja hapa.
Hii ni KD?
P yes, ningeenda kwa mpya. Mpya. But compared to hizi tatu hizo mpaka ile
Wait. Pale kulikuwa KDP 2016 1.4 4 9 4 5.
6 6 4 4 5. Abata naendea hiyo. Kama ni hiyo ndaendea hiyo. So thank you guys kwa kuwa na sisi. Hizo ni mafielder. Tumezunguka huku na cheki bado kitu ni mingi. So na thank you for watching, subscribe, support us kwa hii namba
Magari ni mingi. So mimi unipate pale KK Media, nimeweka video kali kali. Kama unatafuta gari za 500,000 kuja uone, na I hope utapata kitu.
kali.
Yeah.
So that's it from us. Till next time. Na msupport kwa hii namba bwana.
Bana. Ya kununua maji, ya transport, ya bundles.
Bana ya bundles. Na kuzunguka huku hivi.
Kuzunguka.
Unacheki wenyewe price ni big. So thank you.
By the way kumejaa.